ربنا وسيدنا ورزقنا وباعثنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا وولي النعمة علينا من الشاهدين ولهم من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا إليك وندبنا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وهمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم. Baada ya Mwenyezi Mungu kuzitaja katika aya za nyuma kwamba wale makafiri ambao walisita ile haki wasiiseme, wakaipotoa ile haki kwa namna watakao wao, utaona kwamba na wakamsingizia Mwenyezi Mungu kwa kuwa ndio amesema, kama hawa walioko kwenye hizi Injili na Taurati za bandia. Utaona wale waliosema kina John na Paul na nani wasema according to, hakuna asemaye qala Allahu Taala, ni according to Mark, according, hakuna hata according to Jesus. Hawakumuona kama ni Jesus. Wamekuja baadaye wakaandika hivi maneno waliopokea kwa Jesus, na wayajuao wakayafita. Ikiwa hawakutubia wakarudi kwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu awaambia katika aya hii, wamatu wa hum kuffar, wakafa na wao makafiri, wamekanusha, hawataki kuitwa makafiri. Siku moja nilipambana na wao kama katika mu'tamar, akasema, bwana, nyinyi Waislamu mwatutukana sasa, mwatuita sisi makafiri. Nikamwambia, wataka tuwaite nini? Tagueni lile jina ambalo kwamba tuwaite waumini. Nyinyi si waumini. Hiyo Biblia ulioshika yeye haikuandikwa na Isa, hakusema maneno hayo. Mbona ingia tena kwenye mambo ya mjadala? Nikamwambia no. Maana kafiri maana yake nini? Kafiri umekanusha ule ukweli, ndio maana kafiri. Kwa Kiarabu hata yule mkulima huitwa kufari, yujibu kufara nabatuhu. Ustaajabu yule mkulima akiona yale mazao yake yatoka kwenye ardhi, kwa sababu yamefitamana mazao. Sasa na nyinyi mmesita ule ukweli, mmefita tuaminivyo sisi.
Kwa hivyo sisi tuamini nyinyi mmefita ukweli, kwa hivyo nyinyi ni makafiri. Basi watu hao ulaika alaihim laanatullah, wana laana ya Mwenyezi Mungu. Laana ya Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu kufukuza kwenye rehma yake. Walmalaikati wannasi ajmain, na malaika na watu pia. Kisha khalidina fiha, mutangia katika moto milele. La yukhaffafu anhum, hakuna kukhafifishiwa. Mkiingia kule hakuna kuwa kuna recess mtapewa keti pumzikeni. La yukhaffafu anhum aladhab wala hum yundharun, wala hamtuangaliwa kamwe. Yule mtu akikuadhibu akiwa hata hana habari na wewe, hata kuangalia kuangalii. Kukuangalia maanake kukupa jito la rehma, kwamba kwanza laanatullahi yatosha, ni kubwa zaidi kushinda laana ya watu wote. Maadamu una laana Mwenyezi Mungu kwamba la yashfau shafiun, hakuna atakaye kumtetea mtu yule, wala yarhamuhu rahim, wala hakuna mwenye kumrehemu. Khalidina fiha, wataketi katika ile laana kwa ndia ya kudumu. Sasa wa ilahukum, Mwenyezi Mungu hapa ingia kumweleza aya hii ni Makureishi walitaka kumjua, mwambia Mtume, huyu Mola wako nani? Ni yupi? Ndio ya sababu ya kuteremka hii wa ilahukum ilahun wahid. Na aya hii wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim ni katika zile aya ambazo kwamba zasemekana Mwenyezi Mungu ana majina yake matukufu, walillahi alasmaul husna. Na katika majina hayo matukufu ya Mwenyezi Mungu kuna jina ambalo kwamba ni mukhtasun, ni takatifu kubwa sana. Na yasemekana Mtume asema kwamba moja ni wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim, na ya pili ni aya ya kwanza katika Suratul Ali Imran, Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, ile la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Na Mtume ndo kwenye Badri, ukiomba kwenye kwa dua hiyo Mtume aliomba Badri alipokuwa vita vimeanza, alisujudu akasema la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith. Yanataka mtu akiwa na haja yoyote ainuke usiku katika shida zake, Na katika dua zake aseme ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith, kwa rehema yako mimi nataka msaada, kwa rehema yako. Ukimwambia Mungu wakati huo, wakati wa usiku ambapo Mwenyezi Mungu huwa akinadi, hal min taibin, hal min mustaghfirin, hal min hajatin, kila siku mwambie Mungu ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghith. Wa ilahukum, na huyo Mola wenu. Ilahu ni Mola ambao kwamba ni wahid, ni mmoja. Na kwenye Suratul Ikhlasi ameieleza qul huwallahu ahad. Kuna wahid na ahad. Wahid, usije ukafikiri kwamba Mungu ni mmoja, basi maadamu ni mmoja ni mmoja kihisabu. Manake kihisabu kuna moja, kuna na mbili, kuna moja, kuna na nusu. Usione kwamba Mungu agawanyika, ndo kaambia al-wahid al-ahad al-fardu samad. Si Mungu ambaye kwamba agawanyika. La ilaha, hapana mola, wa ilahukum, huyu mola wenu ilahu ni mmoja. La ilaha, lazima kuwe na nafyu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye. Illa huwa, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye. Tena Arrahmanu ni mwenye kurehemu wema na waovu wote, warehemu ulimwenguni. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, rehema yake ni kubwa sana. Sabakat ghadhabuhu, zimeshinda zile ghadhabu zake Mwenyezi Mungu alipokuwa ni mwema. Ndio Suratul Fatiha ikawa ndio sura adhamu sura, yaitwa Ummul Qur'ani, mama wa Qur'ani. Kwa nini kuitwa mama wa Qur'ani? Ni kwa sababu ya hizi sifa za Mwenyezi Mungu, thanaa zimeanza hapo. Kuna himdi, kuna jalali, kuna thanai. Alhamdulillahi rabbil alamina, arrahmani arrahimi, maliki yaumiddini. Zote hizi ni sifa kubwa sana za Mwenyezi Mungu, ndio yaitwa Ummul Qur'an, yaitwa Suratul Fatiha. Watu waweza kusema Suratul Fatiha kwani ndio ya kwanza kuteremka? Sura ya kwanza ni Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, lakini Iqra haikuteremka sura mzima. Hii imeteremka sura mzima na ina tafsiri ya Qur'ani nzima. Yaliyomo katika Suratul Fatiha ndio Qur'ani yote iko pale. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ndio iko kwenye Qur'ani nzima. Siratul mustaqim iko sura nzima. Ghairil maghdubi alaihim, watu waovu wote wako pale ndani ya Qur'ani wametajwa. Watu wema wote an'amta alaihim, watu wema wote wametajwa, mitume yote imetajwa na watu wema. Kwa hivyo ndio ikawa ndio Ummul Qur'an. Hakuna swala yoyote bila Suratul Fatiha. Swala ya sunna na swala ya fardhu kifaya kama salatul janaiz Na swala za sunna kama salatul khusufu na kusufu na idi na nini, zote lazima isomwe Suratul Fatiha na salatul janaiz. Sasa katika salatul janaiz husomwa Qurani, ati nde ifai kusomwa Qurani, kama ile mita hufungwa pup, Qurani haimfikii, imfikia kwenye kuswali tu, kwenye kuswala. Maneno gani haya? Mwenyezi Mungu na wao waisoma Surat al-Fatiha. Sasa nde ya swala imekuwa mtukweni upesi upesi, asisomewe Qur'an. Masahaba walikiwasomea wagonjwa wao, Mtume akiwasomea watoto wajukuu zake, na wagonjwa husomewa hiyo, na kila dua, hakuna dua kubwa kama hiyo. Ndo watu dubura kuli salatin hujileta ile kusoma dua ila hadrati nabii, na wamhudhurisha Mtume, kwa sababu dua bila ya swala ya Mtume haifiki popote. Hakuna dua bila swala ya Mtume, ni kidikumkia. Lazima dua ipite kwa Mtume. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kuomba kwanza mswalie Mtume, na swala haiswihi bila kumtaja Mtume, bila kumtolea salamu Mtume. Hakuna kitu kama Mtume. Ikiwa kwenye arshi Mwenyezi Mungu ameandika la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wewe una taabu kuandika la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kwenye misikiti waandika Allah. Mbona kwenye arshi Mwenyezi Mungu hakusema Allah peke yake? Wengine huandika Allah, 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 hawataki kuandika Muhammadur Rasulullah. Lakini Mwenyezi Mungu ameandika, Mwenyezi Mungu amesema katika kila kitu akitajwa yeye atajwe na Mtume. Kwenye misikiti watu hawataki kuandika swala ya Mtume, kuandika Muhammadur Rasulullah. Kwenye arshi imeandikwa Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu asema warafana laka dhikrak, mimi nitaueneza ule utayo wao. Kwenye adhani mara 5 kwa siku, kila wakati masaa 24 ni la ilaha illa, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Leo kuna watu sasa hivi waadhini magharibi, kuna watu waadhini alasiri, kuna watu waadhini adhuhuri, kuna watu waadhini asubuhi. Saa zote ulimwenguni ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa ilahukum, Mola wenu wa hakika wa kumwabudu mwenye wa kuabudiwa, ambao kwamba asishirikishwe na kitu chochote. Na shirki ziko dharbani, namna mbili: shirkun fil uluhiyya wal ibada, kumshirikisha Mungu kuko namna mbili. Kuna kumshirikisha kwa uungu, ukawa kuna kitu kingine ni Mungu, itikadi yako wewe una kitu, una Mungu wako, au wal ibada, kwamba kuna kitu kina uungu, ukawa wewe wainitakidi mimi nina uungu, una sehemu ya uungu. Sasa pale hiyo ni shirki, na hakuna Muislamu yoyote ambaye kwamba aona kitu kina uungu, kwa sababu ni shirki. Huwezi kufanya kitu kiwe kina uungu. Waweza kukiheshimu kitu Kwa sababu Mungu amekitakasa kile kitu. Sasa wewe ukikishukuru, ukikitukuza kile kitu, huwa umemtukuza Mungu. Hajaril Aswad ni jiwe, kwa sababu limetukuzwa na Mwenyezi Mungu. Ukianza tawafu ulitolea salamu, ukifika pale walibusu. Nyayo za Ibrahim ni nyayo takatifu, ni Mwenyezi Mungu amekwambia kwamba kile ni kitakatifu. Twenda kwenye Safa na Marwa, inna Safa wal Marwata min sha'airillah, kwa sababu ni sha'airillah, ni tambuzi za Mwenyezi Mungu. Sasa pale huwa wewe hujafanya shirki. Wewe ukimheshimu Mtume ukamtukuza Mtume, hujafanya shirki, kwa sababu Mungu akwambia, ni amri. Kama Mungu amekwambia usimtukuze, hapo ingekuwa makosa. Shirkun fil uluhiyya wal ibada, kutakidi kwamba katika viumbe vyake Mwenyezi Mungu kuna mtu ambaye kwamba ashirikiana na yeye Mwenyezi Mungu au asaidiana na Mwenyezi Mungu katika vitendo. Hulipati lile jambo mpaka kwake yeye, kwa sababu Mungu yeye ashirikiana na Mungu, ile itakuwa ndio shirkun fil uluhiyya wal ibada. Na watu wengine, wewe waelekea kwake kutaka kitu, wewe waja kwangu kutaka kitu, kwamba wewe lazima upate kile kitu uje kwangu mimi, itakuwa wewe umefanya shirki ya ibada, kwa kuwa mimi nina uwezo. Lakini ukija kwamba niombea na mimi Mungu, watumia nini? Niombea Mungu. Ndio kuna dua katika fi dhahri lghaibi, kumwombea mtu ye mwenyewe hayuko, tukamwombea Mungu. Mtu akiwa mgonjwa wenda ukamwombea Mungu. Sasa wewe wamwombea Mungu, si kwamba wewe washirikiana na Mungu kukupoza wewe. Aa, ni Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu. Kisha kuna shirkun fi rububia, kumshirikisha Mungu katika uola. Manake ni kwamba ni mtu kama ni kama tukule wale mapadhiri kwamba wao ndio representative wa Mwenyezi Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, wale makafiri watukuliwa wale mapadhiri wao wale kwamba wao ni arbaban, ni waungu wengine, ni ruhul muqaddasa. Ukitakidi hivyo wewe ni Muislamu, ukamuitakidi mtu ni kwamba ana uungu, ana sehemu ya uungu, ni makosa, ni shirki. Hizi ndio itikadi za Kikristo. Waislamu hawana itikadi hizo. Waislamu ni kwamba wewe Wamuitakidi yule ni mtu mwema. Mtu mwema Mwenyezi Mungu anakuambia inna Allaha qaribun minal muhsinin, Mwenyezi Mungu uko karibu na watu wazuri. Sasa ikiwa yule ni mtu mzuri, ukenda wewe pengine ukampelekea sadaka au ukampelekea kitu, una jambo lako, Mwenyezi Mungu ata siku zote unatoa sadaka kwa jambo, na sadaka utampa yule mtu apendwaye na Mungu. Kwa hivyo wewe watoa ili upate kitu chako kwa Mungu, si kwa yule. Wamfurahisha Mungu kwa sababu wewe wamheshimu yule kwa sababu ya Mungu. Wewe wambusu mkono wa mtoto wa mwalimu wako kwa kuwa kuna kitu, ni elimu, ni uongofu amekuonesha, ni yuko karibu ya itikadi yako kwamba huyu yuko karibu na Mungu, basi heshimu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Wa ilahukum ilahu wahid, la ilaha, hapana mola hapasai kuabudiwa kwa haki illa huwa, isipokuwa ni yeye. Huwa ni jina la Mwenyezi Mungu. Kwenye Qur'ani imetajwa sana huwa. Katika Suratul Hashr mwisho asema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahadati huwa arrahmanur rahim huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malik al-quddus as-salamu al-mu'min huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa, namna hiyo huwa. Wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwa, hapana mola isipokuwa ni yeye. Tena mola huyo ni Arrahman, ni mwenye kurehemu rehma zote. Mwenyezi Mungu yeye rehma yenyewe, alladhi wasi'at rahmatuhu kulla shay. Sasa yataka binadamu aitarajie rehma ya Mwenyezi Mungu, wala asitegemee rehma kwa mtu mwingine, wala usione kuna watu wako karibu sana na rehema ya Mwenyezi Mungu, isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu aitoa. Hakuna watu ambao kwamba wenye kuitoa rehema ya Mwenyezi Mungu, bali kuitegemea kwamba mtu ana rehema ya Mwenyezi Mungu agawanya, basi ni shirki. Kazi ya Mwenyezi Mungu, sababu yeye mwenyewe ndiye mwenye kutengeneza manufaa yote, na yeye ndiyo ambaye kwamba aweza kukuondolea kila shida. Hakuna ukubwa isipokuwa wake yeye, hakuna uwezo isipokuwa ni wake yeye. Wala mubaddila likalimatihi wala awsa min rahmatihi, hakuna kundufu kama rehema yake. Kisha Mwenyezi Mungu baada ya kueleza ule ukubwa wake alieleza alama zake, ule ukubwa wake, si tu alifanya nini. Inna fi khalqi samawati, hakika inna ni harfu taukidi, Hakika inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi llaili, na kuingia usiku na mtana, hiyo la ayatin, ni aya za Mwenyezi Mungu. Hakuna uwezo huo mtu yoyote aweza kuufanya. Inna fi khalqi samawati, kuumbwa mbingu hii yote ukaiangalia mbingu zote hizo, na mpaka leo watu hawajaweza kuzisoma mbingu ziko ngapi, ziko vipi. Na Mwenyezi Mungu asema sanurihim ayatina, tutawaonesha aya zetu. Sanurihim, kila atakayekuja ataona, kwa kuwa mpaka kiyama watu bado watakuwa hawajajua. Fil afaq wa fi anfusihim, na katika nafsi zao pia watajisoma waone bado tu hawajaona mwili wao. Watalisoma jito watakuwa hawalimalizi, watasoma damu watakuwa hawaimalizi, watasoma hiki, watasoma wa fi anfusihim wa fi kulli shay'in lahum aya, na katika kila kitu kuna aya ya Mwenyezi Mungu, miujiza yake. Tadullu ala annahu alwahidu, yaonesha kwamba Mungu ni mmoja. Ukikisoma kitu bidika, watu hawawezi kukimaliza kitu. Wa fi kulli shay'in lahu aya, kila kitu kina miujiza yake, ni aya. Ukija kwenye ardhi, ikija kwenye mbingu, ikija kwenye binadamu, tadullu ala annahu alwahid. Inna fi khalqi samawati wal ardi, na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahar, na kuingia usiku na mtana. Usiku na mtana, ardhi yazunguka yenyewe kwa ingia, yazunguka yaingia mtana na yaingia usiku, na wewe huoni kama wewe wenda, na ardhi yenda. Kama uko kwenye ndege wewe enda 104, 1400 kilometers au 2000 kilometers per hour, na unkaa makini huoni kama wewe wenda. Na kwenye ardhi ni vile vile, wewe wenda tu. Hii ardhi yenyewe papo ona sasa hivi, walaili idha asas, yaingia kidogo kidogo, tuona pa pa pa, tuenda hivi twazunguka, lakini hatutambui. Wakhtilafi leili wanahar, kukhtalifiana usiku na mahali pengine yuliju lela wa yuliju nahar, au tuliju lela wa tuliju nahar, la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala alqamara. Sasa zote haziwezi kudirikana, zote zenda kwa zake. Kullum fi falaki yasbahun, enda kwenye orbit yake. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia, nyinyi mwaona nyinyi ni viumbe ambao kwamba ni complicated. Complication iko huko juu, complication huko juu. Angalia namna gani alivyoumba juu. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi llaili wan nahari Manake leili nahari tuakibuhuma, yaingia hii yaingia hii yatoka, kwa urefu na kwa upana, kwa masaa. Siku nyingine ikawa masaa ni marefu, siku nyingine ikawa masaa ni mafupi. Kuna watu usiku huwa pengine masaa 6, masaa 7, wengine masaa 12, wengine saa 13. Ikiingia 12 kushakuwa giza, ukipiga saa 11 alfajiri kushatoka, wengine mpaka 12 asubuhi ndio zatoka. Kila kitu na hakuna leo limetoka jua siku saa kadhaa, basi mwakani siku kama hii itatoka pale pale, wala hakuna blackout. Wajaalna leila wanahara ayataini, Mwenyezi Mungu asema tukajalia usiku na mtana ni alama mbili. Famahauna ayatan nahari ayatan leili, tukautoa ule ukatoka usiku, mara uona ukitoka kidogo tu ta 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 alfajiri ta 12 ta saa 1. Famahauna ayatan leili wajaalna ayatan nahari mubsira, tukajalia nahar kuwa wewe waweza kuona, huna haja ya taa, huna haja ya nini. Litabtaghu fadlan min rabbikum, ili mupate fadhila kutoka kwa Mola wenu. Pale mtatoka mwende mkatafute makazi na nini. Walitaalamu adada sinina walhisaba, na mupate kujua adadi ya miaka. Manake ile jua likizunguka neno ni mwaka mmoja, ni siku 365 na robo, na ndani yake kuna masika, kuna shitaa, kuna nasifu, kuna siku baridi, kuna siku joto, kuna siku yote hizi. Litabtaghu fadlan min rabbikum walitaalamu adada sinina walhisaba wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, na kila kitu tumekipambanua upambanuzi ule kuwa mkubwa. Mahali pengine Mwenyezi Mungu asema huwa alladhi jaala al-laila wan-nahara khilfa, ameujalia usiku na mtana umeshikane, huu kuingia huu kutoka huu, hujui ipi yaanza. Liman arada an yadhakara, kwa yule atakaye kukumbuka, au arada shukura, au kutaka kumshukuru Mwenyezi Mungu. Aya hii ni ndefu sana, lakini tutakoma hapa. Walfulka tajri fil bahri bima yanfa'u nnas wallahu wa rasuluhu a'lam.